Ni kesho. Ni kesho. Ni kesho. Kesho.
Ya bwana miano ya
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tall Baga Nywele Souz, Obunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen.
Shetani hiyo.
Point number 1. Asante sana Mr. William Samoei Ruto Odhiambo kwa kuchagua Oscar Sudi kukuwa chairman ya IEBC. Asante sana Mr. William Samoei Ruto. Kuna mjinga hapa anauliza ati William Samoei Ruto tangu achaguliwe ati amefanyia Wakenya kazi. Yeah. Amefanya. Kazi ya kwanza yenye William Samoei Ruto alifanya ni kupea Wakenya Hustler Fund. Wenye walikuwa wanaenda kunyoa ndevu kama mimi, tukanyoa nayo ndevu. Wenye walikuwa njaa wakakula 500. Wengine wajarudisha. Wewe umekaa hapo unauliza William Samoei Ruto amewahi fanya kazi tangu achaguliwe na hujarudisha Hustler Fund. Anza na hiyo. Wewe ndio unafanya William Samoei Ruto asifanye kazi kwa sababu umekwama kwa deni ya Kenya. Ukitaka William Samoei Ruto afanye kazi, rudisha hiyo pesa. William Samoei Ruto akujengee barabara na hiyo pesa. Ukishalipa hiyo pesa, sasa kazi itaanza. Kwa hivyo William Samoei Ruto, sijawahi ona president mwenye anafanya kazi kama William Samoei Ruto. Umewahi ona president mwenye anapeleka Raila AU?
Hapana.
Si ni Ruto peke yake? Makofi kwa Ruto. Very good. Point number 2. Mumewahi ona president mwenye anafukuza watu kwa serikali?
William Samoei.
Ni Ruto peke yake ndiye alifukuza watu ambaye ni Rigathi Gachagua. Makofi kwa Ruto.
Ilikuwa chwarni, ilikuwa na machwarni yote hapa.
Kwa hivyo William Samoei Ruto ndio mtu ambaye amefanya kazi. Pesa zinarudishwa kwa Catholic. Sijui nini inafanyika. Wakikuyu sijui wako juu ya gari. Rigathi Gachagua. Nataka kusema hivi. Kama kuna Mjaluo anapinga William Samoei Ruto, tafadhali, tafadhali, nataka kuongea na Wajaluo ndugu zangu. Hii ni kitu yenye tumekaa kwa baridi for more than 40 years. Sahii Mungu ametuona. Tuko ndani ya serikali. Hata kama wewe yuko ndani ya serikali, wewe hujasoma, huwezi ingia. Lakini bora Onyango ako kwa serikali. Inafaa tushikilie hiyo serikali na mkono mbili. Kwa sababu hao wenye sahii wanasema ati serikali ni mbaya, hao watu walikuwa wakienda kwa bank kukopa loan Na walipi.
na walipi.
Walikuwa wanafunguliwa loan. Wewe ukienda tu loan, ati Onyango, Odhiambo, Ochieng, wanajua huyu ni mtu wa kiburi, mtu wa mawe, hatalipa loan.
Njoroge Kuria wa Kang'ethe akienda mstari wa mbele, Njoroge Kuria wa Kang'ethe.
Unawekwa nyuma. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Wajaluo, hii ni time yetu. Pesa sasa iko Nyanza. Mabank zinataka kujengwa Nyanza, yenye inaitwa Onagi World Bank. Sasa hii utakuwa unaenda kuchukua loan venye wewe mwenyewe umependa.
Malizia ke.
Kwa hivyo kama unapiga serikali ya William Samoei Ruto, wewe si Mjaluo. Labda wewe ni Mbukusu umetoka Uganda.
Si Mbukusu.
Labda uko kwa boda.
Labda ukuwe maybe au watu wengine wa boda, Wakuria au watu wengine. Lakini sidhani kama kuna Mjaluo anapiga Ruto.
Sasa
Point number 3. Point number 3. Hapa Kenya, watu ambaye sasa hivi wanasumbua William Samoei Ruto ni kabila moja peke yake, ambaye ni Wakikuyu. Mimi nataka kuambia Wajaluo, ile fujo yenye tutapiga nayo kura 2027, hatujawahi piga nayo kura kwa hii Kenya. Round hii, ukitoka asubuhi ukienda polling station, toka na bag, na before ufike polling station, jaza mawe kwa hiyo bag.
Wameanza kutetemeka.
Unapiga mawe, unapiga kura na unamwaga mawe chini. Mwenye ako na nguvu aingie kwa gate. Kura ya William Samoei Ruto, raundi tunapiga na tunalinda na mawe. Kwa sababu mwenye anaenda kutangaza William Samoei Ruto ni Oscar Sudi. Si mnajua tu Oscar Sudi atasema nini?
Kwa hivyo tafadhali, tafadhali Wakenya, raundi hii tuko na kazi rahisi. Mwenye ni president sahii ni Mnilot, ni kama tu wewe, ni lugha tu ndio tofauti, lakini Mkalenjin akiongea unasikia. Ile kitu Wajaluo sahii mkome hii mambo ya kuzalisha Wakikuyu. Wacheni kupeleka kura Mount Kenya sana, Mluhya ama Mkalenjin au hao watoto watakuja kutusumbua hapa Kenya 2032.
Hata kuna wanawake wengi huko Rift Valley.
Unapata hizi ndio shida zenye tunapitianga hapa Kenya, yenye unapata mtu anaenda kwa line kupiga kura, ako na mapua kubwa kama mapua ya ng'ombe. Huyu ukimwangalia tu unasema huyu si ni Odhiambo, lakini unasikia anaitwa Wanjohi.
Kasoko wa Gakuria Kang'ethe.
Wacheni mchezo.
Njoroge wa Gakoko wa Kagocho.
Wacheni mchezo. Mimi Kenya kuna tu kabila yenye kuna tu sura ukiangalia kama ule Ndindi Nyoro. Mtu akikwambia ule ni Kikuyu utakubali? Ule si ni Bukusu tu hapa. Lakini wa mababu zetu ndio walileta hiyo shida. Raundi hii hatutaleta hiyo shida. Sasa hii Gachagua alikuwa analia ati nini? Wamama wanapika nini pombe inaharibu wanaume wa Kikuyu. Sasa hii alishafukuzwa kwa president. Wacha aende deal na hao watu. Kwa sababu ni hizo shida ni sisi tulikuwa tunaletewa. Mkikuyu akishakunywa pombe, kazi ya kiume imemshinda, bibi yake trrrr, anaenda Nyanza. Anajua service inapatikana Nyanza. Anataka mtu mwenye azae mtoto mwenye ni daktari, azae mtoto mwenye sijui ni nurse.
Footballer.
My friend, nataka niwaambie hapa Kenya wenye walikuwa wanazaa watu werevu ni Wajaluo peke yake.
Footballer.
Mjaluo anazaa daktari, Mjaluo anazaa profesa, Mjaluo anazaa lawyer, Mjaluo anazaa pilot.
Lawyer.
Kama Waluhya wote Western mzima
Anasema mpaka usiku wa manane.
Kama Western mzima iko na profesa mmoja. Western mzima iko na Profesa George Wajackoyah peke yake. Nyinyi muoni hiyo? Western hakuna nini, Central hakuna profesa. Mkikuyu atakuwa profesa saa ngapi? Umejua Mjaluo kuna time ya kusoma miaka 12 and above. Mkikuyu hiyo matime ya kusoma ni time ya kukuja kuiba pesa Nairobi.
Mambo ya dili dili.
Ni time ya kukuja kuuza dawa ya mende, sumu ya panya. Kwa hivyo Mkikuyu hana time ya kusoma. Kikuyu mwenye amesoma ya mwisho, Kikuyu mwenye amesoma ya mwisho ni driver.
Na huo Huo driver hata conductor ni mwizi.
Huyo ndio Kikuyu. Na ndio kwa maana hata Mkikuyu ukimuuliza kutoka Meru mpaka Nairobi kuna bump ngapi, anakuambia kuna bump. Madereva wa miraa. Ukisema kuna bump, umedisqualify kwa hiyo kazi. Kwa hivyo Kikuyu mwenye amesoma ni Kikuyu driver. Kikuyu mwenye hajasoma kabisa, mwenye amemaliza shule standard 4 kurudi chini, dawa ya mende, sumu ya panya. 2 weeks amenunua Probox. Round hii tuone utanunua hiyo Probox na wapi? Round hii Mkikuyu akiuza dawa ya mende, sumu ya panya, tutakuwa tunamfuata mpaka mahali.
Dawa ya mende, kungu na viroboto. Sasa hiyo
Tukikupata na Probox, utakuwa unajua kwa umbwa ni nje. This time round tunataka kumalizana na Kikuyu once and for all. Kwa hivyo nikipata Jaluo na support sijui Kikuyu sijui nini, my friend, utakutana na Raila the Holy Spirit, utajua kwa umbwa ni nje.